Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story? Leo tunaenda kuangalia historia ya Cristiano Ronaldo na ufafanuzi wa kina kuhusu swala la kuingia kwenye filamu ya The Fast and Furious. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro alizaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1985 katika kisiwa cha Madeira nchini Ureno. Alitokea kwenye familia ya kipato cha chini. Baba yake alikuwa mtunza vifaa kwenye klabu ndogo ya soka na mama yake mpishi wa nyumbani. Maisha ya utotoni hayakuwa rahisi, lakini yalijaa ndoto kubwa. Utoto na mwanzo wa soka. Ronaldo alianza kucheza soka akiwa na umri mdogo sana. Kipaji chake kilionekana mapema. Alicheza klabu ndogo iitwayo Andorinha. Baadaye akaenda National. Akiwa na miaka 12 akaachana na familia yake na kujiunga na akademi ya Sport Lisbon huko Lisbon. Akiwa Sporting alikumbana na changamoto kubwa ikiwemo upweke, kuziakiwa kwa lafuzi yake, tatizo la moyo alipokuwa kijana lililohitaji upasuaji, lakini hakukata tamaa. Manchester United mwaka 2003 hadi mwaka 2009. Mwaka 2003, baada ya kuchezea mechi ya kirafiki dhidi ya Manchester United, kocha Sir Alex Ferguson alivutiwa sana na kipaji chake. Ronaldo akasajiliwa United akiwa na miaka 18. Hapa ndipo jina lake lilianza kung'ara duniani. Akashinda Premier League, UEFA Champions League ya mwaka 2008, Ballon d'Or aliyochukua mwaka 2008, mchezaji bora duniani. Akabadilika kutoka mchezaji wa mbwembwe hadi mfungaji hatari. Real Madrid mwaka 2009 hadi mwaka 2018. Mwaka 2009 Ronaldo alihamia Real Madrid kwa ada iliyovunja rekodi dunia wakati huo. Huu ndio ulikuwa kipindi bora zaidi cha kazi yake. Mfungaji bora wa muda wote wa Real Madrid, akashinda Champions League mara nne, Ballon d'Or nyingi kadhaa, ushindani mkubwa na Lionel Messi ulioigawa dunia ya soka. Ronaldo alijijenga kama mchezaji mwenye nidhamu kali, mfano wa kujituma, mazoezi na kujitunza kimwili. Juventus na kurejea Manchester United. Baada ya miaka 9 Madrid, akaenda Juventus Italia. Akashinda mataji ya ligi, akaendelea kufunga magoli mengi. Baadaye akarudi Manchester United, ingawa kipindi hiki hakikuwa na mafanikio makubwa kama zamani. Al Nassr Saudi Arabia. Kuanzia mwaka 2023 Ronaldo alihamia Al Nassr nchini Saudi Arabia. Akawa miongoni mwa wachezaji wanaolipwa pesa nyingi zaidi duniani, akachangia kukuza soka la Asia na Mashariki ya Kati. Timu ya taifa ya Ureno, Ronaldo ni mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Ureno, ameiongoza nchi yake kushinda Euro mwaka 2016, UEFA National League mwaka 2019. Kuhusu kuingia kwenye filamu ya The Fast and Furious, hii ni swali lililoulizwa sana, kwa hiyo ufafanuzi wake ni huu. Ukweli kamili, Cristiano Ronaldo hakuwahi kuigiza kwenye filamu yoyote ya Fast and Furious. Kwa nini uvumi ulienea? Urafiki wake na Vin Diesel. Vin Diesel ni mwigizaji mkuu wa The Fast and Furious. Amewahi kuonekana na Ronaldo mara kadhaa kwenye hafla na mitandao ya kijamii. Umaarufu wa Ronaldo duniani, mashabiki wengi walitamani kumwona Ronaldo kwenye filamu kubwa ya Hollywood. Picha na video mitandaoni zilisambaa bila uthibitisho, zikawafanya watu waamini angeingia kama cast kwenye filamu ya The Fast and Furious. Hakuna taarifa rasmi kutoka Universal Studios, Vin Diesel, Cristiano Ronaldo mwenyewe. Kwa hiyo hakuna filamu aliyoshiriki, hakuna mkataba wa uigizaji, ni tetesi tu za mashabiki. So hizo ni tetesi za mashabiki zinazomuhusisha mtu mzima Cristiano Ronaldo kuingia kwenye filamu ya The Fast and Furious. Of course mashabiki wengi wamejaribu kuulizia sana na kufuatilia kwa undani zaidi kuhusu mtu mzima Cristiano Ronaldo kuingia katika filamu ya The Fast and Furious. So tusubiri, huenda ikawa hivyo, ni kwa sababu Uvumi umekuwa mkubwa, so tunaisubiri Fast and Furious inayotoka, huenda akawemo humo ndani. Jina langu mimi naitwa Juice Danger, unaweza kunifollow pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Juice Danger TZ. Like now, bye bye.